Kuna wakati katika maisha ya kila mwanaume ambapo ukimya ndani ya nyumba yake unazidi makelele ya dunia. Anaamka kwenye chumba kisicho na mtu, anatembea ndani ya nyumba iliyojaa mlingurumo wa kumbukumbu, na anaketi kwenye meza ambapo hakuna anayemsubiri. Dunia inayomzunguka inaendelea mbio, wanandoa wanashikana mikono, kicheko kinarindima hewani, hadithi za mapenzi zinajitokeza mbele ya macho yake, lakini yeye anatembea njia tofauti. Sio kwa sababu hawezi kupenda, bali kwa sababu maisha yamepeleka mpaka mahali ambapo analazimika kusimama peke yake. Upweke sio kila wakati chaguo, lakini jinsi mwanaume anavyoukabili ndiyo inayoonyesha nguvu zake za ndani. Wapo wanaoamini kuwa bila mpenzi, bila mkono wa kushika, bila sauti inayokuita usiku, maisha hayawezi kuwa kamili. Lakini vipi kama nikuambie kuwa upweke wa mwanaume mmoja unaweza kuwa na nguvu kuliko usumbufu wa sauti 1000? Vipi kama nikuambie kuwa katika kimya, katika utulivu, katika nyakati ambazo hakuna anayemwangalia, ndipo hapo mwanaume hujigundua kweli ni nani? Hii si hadithi ya kukata tamaa wala kilio cha huruma. Hii ni hadithi ya uvumilivu, ya imani, ya mwanaume anayechagua kutembea njia hii akiwa ameinua kichwa chake juu, akijua kuwa thamani yake haitegemei kama kuna mtu anayesimama pembeni yake. Kwa sababu wakati dunia inasema unahitaji mtu ili uwe kamili, kuna sauti ya ndani inayonong'ona, tayari wewe ni kamili. Kuna dhana potofu katika jamii ya leo kwamba kuwa peke yako ni dalili ya udhaifu. Watu mara nyingi hudhani kuwa mwanaume asiye na mpenzi, asiye na mtu anayemsindikiza kila mara, lazima kuna kitu kinachomkosekana, kuwa hayuko kamili, kuwa anahitaji kurekebishwa. Lakini ukweli ni mkubwa zaidi ya hayo. Upweke si mzigo, ni zawadi. Siyo ishara ya udhaifu, ni uwanja wa mafunzo ya nguvu ya kweli. Fikiria wanaume wakuu katika historia waliobadilisha mwelekeo wa dunia. Hawakuwa kila wakati wamezungukwa na umati. Wengi wao walitembea peke yao kwa misimu mirefu ya maisha yao. Walitumia muda katika tafakari ya kina, maombi na kujitathmini. Hawakuogopa ukimya kwa sababu walielewa kuwa humo ndimo nguvu hujengwa. Ni katika upweke ndipo mwanaume hukutana na nafsi yake, anakabiliwa na hofu zake kubwa, mashaka yake makubwa na ndoto zake zenye nguvu zaidi. Anapokuwa peke yake, anapewa fursa ya kukuza kitu ambacho wengi hawatakipata, udhabiti wa ndani. Kwenye kelele za urafiki ni rahisi kumtegemea mwingine, kuacha sauti zao zififie sauti ya roho yake mwenyewe. Lakini anapotembea peke yake, hana njia nyingine bali kusikiliza. Anasikia mawazo yake mwenyewe, mapambano yake, maswali yake kuhusu maisha, na katika mchakato huo anajifunza kusimama imara. Anajifunza kuwa nanga yake mwenyewe, msingi wake mwenyewe, kiongozi wake mwenyewe. Nguvu ya aina hii haipatikani katika umati. Haijengwi katika kuandamana na watu kila wakati. Inatengenezwa katika tanuru la upweke. Ni katika nyakati tulivu ambazo hakuna anayemwangalia ndipo mwanaume hugundua amefanywa kwa nini. Anajifunza kuwa thamani yake haitegemei nani anampenda, nani anamsimamia au nani anaita jina lake usiku. Thamani yake inapatikana katika tabia yake, uadilifu wake, uwezo wake wa kusonga mbele hata kama hakuna anayemshangilia. Jamii imechora picha kuwa mwanaume asiye na mwanamke amepotea. Lakini vipi kama hajapotea kabisa? Vipi kama anachakatwa? Vipi kama upweke wake si ajali bali ni miadi ya kimungu? Vipi kama wakati huu wa upweke haujakusudiwa kumvunja bali kumjenga? Dunia humtazama mwanaume aliyeketi peke yake na kudhani kuwa ana upweke, lakini vipi kama anaketi mbele ya uwepo mkuu zaidi? Vipi kama anasikiliza sauti ambayo wengine wameshikwa na pilikapilika za maisha kuisikia? Nguvu haipatikani kwenye maeneo rahisi. Haijengwi katika starehe. Hujengwa katika nyakati ambapo mwanaume analazimika kujitazama, kukabiliana na mawazo yake mwenyewe na kuamua ni mtu wa aina gani atakuwa pale ambapo hakuna anayemwangalia. Mwanaume anayejifunza kusimama imara akiwa peke yake ni mwanaume ambaye hatatikisika. Maisha yatakapokuja na dhoruba, tayari amekabiliana na mapambano yake makubwa akiwa peke yake na ameshinda. Mfikirie shujaa anayefanya mazoezi milimani mbali na kelele za jiji. Hahitaji hadhira, hahitaji makofi.
Anajifua kimya kimya, akijua kwamba wakati utakapofika atakuwa tayari. Haulizi lengo lake kwa sababu tu anatembea peke yake. Anajua kuwa nguvu zake zinajengwa kwenye sehemu zilizofichika, katika nyakati ambazo hakuna anayemuona. Ndivyo ilivyo kwa mwanaume anayeishi peke yake. Maisha yake siyo matupu, yamejaa maandalizi. Siku zake hazipotei, zinatumika kumbadilisha. Hana ukosefu wa mwelekeo, anaongozwa kwa njia ambazo ni wale tu wanaokumbatia upweke wanaoweza kuelewa. Anajifunza uvumilivu, nidhamu, umakini. Anajenga aina ya nguvu ambayo haitikisiki, isiyoyumbishwa na hali wala watu. Kutakuwepo nyakati za mashaka, wakati sauti za dunia zitajaribu kumshawishi kuwa anakosa kitu, kuwa hayuko kamili. Lakini wale wanaojua nguvu ya upweke hawakubali uongo huo. Wanaelewa kuwa nguvu ya kweli haipo kwenye kuzungukwa na watu, bali kwenye kujua wewe ni nani unapokuwa peke yako. Mwanaume anayekumbatia upweke hakimbii mapenzi, hii anajiandaa kwa kitu cha kina zaidi. Hahofii kuwa na mwenza, yeye si mwenye hamu ya kupindukia. Anajua kuwa thamani yake haijafungamanishwa na hali ya uhusiano wake. Haipimwi kwa nani anamchagua. Utambulisho wake haujajengwa juu ya kuwa peke yake au la. Mwanaume wa aina hii anatembea kwa kujiamini, si kwa sababu ana kila kitu, bali kwa sababu anajua kuwa kile anachokikosa hakimwelezei. Anafahamu kuwa upweke si laana, bali ni msimu wa ukuaji. Hatapoteza siku zake akitamani mtu wa kumkamilisha, bali atazitumia siku hizo kujikamilisha yeye mwenyewe. Na dunia itakapomtazama, itakaposhangaa jinsi anavyoweza kusimama imara, jinsi anavyotembea kwa kusudi hata kama yuko peke yake, wataona ukweli. Wataona kuwa upweke si dalili ya udhaifu, bali ni uwanja wa mafunzo ya nguvu. Ndipo mwanaume hutengenezwa, moyo wake kujaribiwa, roho yake kusafishwa. Mwanaume anayejifunza kusimama peke yake ni mwanaume ambaye hawezi kutikiswa, haijalishi maisha yanamletea nini. Thamani ya mwanaume haijabainishwa na hali ya uhusiano wake, bali kwa kusudi lake. Huu ni ukweli ambao dunia husahau mara nyingi. Jamii huweka uzito mkubwa juu ya kutafuta upendo, kuwa kwenye mahusiano, kuwa na mtu wa kumwita wa kwako, kiasi kwamba huanza kuchora picha kuwa bila mwenza, mwanaume anakosa kitu. Lakini hebu niseme, thamani ya mwanaume haijafungamana na kama ana mtu anayesimama pembeni yake au la. Thamani yake haitegemei kama yuko kwenye uhusiano au kama anatembea peke yake. Thamani yake iko kwenye kitu kikubwa zaidi, kusudi lake. Kusudi ndilo humletea mwanaume maana. Ndio humsukuma mbele. Ndio humfanya amke kila asubuhi akiwa na nia moyoni. Mwanaume mwenye kusudi kamwe si mpweke kweli, kwa sababu dhamira ya maisha yake hujaza roho yake kwa namna ambayo hakuna uhusiano wa kibinadamu unaweza kufanya. Mwanaume anapofahamu kusudi lake, hatumii muda wake kutafuta uthibitisho kutoka kwa wengine. Hapimi thamani yake kwa nani anampenda au nani anamchagua. Badala yake, anasimama imara katika maarifa kuwa maisha yake yana maana zaidi ya mahusiano, zaidi ya hisia, zaidi ya nyakati za mapenzi zinazopita. Tazama historia, wanaume wakuu waliowahi kutembea duniani hawakufafanuliwa kwa kuwa na mpenzi, mke au mwenza wa mapenzi. Walifafanuliwa kwa kile walichotimiza, kwa walichosimamia, kwa kile walicholitoa kwa dunia. Athari yao haikupimwa kwa mahusiano waliokuwa nayo, bali kwa kusudi lililowaka ndani yao. Waliongozwa na kitu kikubwa zaidi ya furaha ya binafsi, waliongozwa na wito na sababu ya kuwepo ambayo ilizidi wao wenyewe. Mwanaume anayejua kusudi lake haanguki chini ya mzigo wa upweke. Hahisi kutokamilika kwa sababu tu hayuko kwenye mahusiano. Badala yake hutumia wakati huu, msimu huu wa upweke, kujijenga, kuboresha ujuzi wake, kukua katika imani, maarifa na uwezo wa kuchangia kwa dunia. Hatapoteza siku zake akitamani mtu wa kumkamilisha kwa sababu anajua tayari yeye ni kamili. Hahitaji uhusiano kwa sababu ya kukata tamaa, bali kwa sababu ya wingi wa kilicho ndani yake, akijua kuwa wakati ukifika, upendo hautakuwa kitu anachohitaji, bali kitu anachoweza kutoa. Dunia itajaribu kumwambia vinginevyo, itamwambia kwamba mwanaume asiye na mwanamke amevunjika, kwamba anakosa maisha, kwamba hajakamilika.
Lakini mwanaume anayeelewa kusudi lake hasikilizi kelele za dunia, husikiliza kitu cha ndani zaidi, mwito uliowekwa moyoni mwake kabla hajawahi hata kufikiria kuhusu mahusiano. Anajua kwamba thamani yake haitokani na mapenzi bali kwa kile alichoumbwa kufanya. Kusudi humpa mwanaume nguvu, humwelekeza, humletea sababu ya kuamka kila siku na kupigania kitu kikubwa kuliko yeye mwenyewe. Mwanaume asiye na kusudi daima atajihisi kupotea hata kama amezungukwa na upendo. Lakini mwanaume mwenye kusudi hatasikia utupu kamwe, hata akitembea peke yake. Hilo ndilo tofauti. Hilo ndilo linalowatofautisha wanaume wanaofanya mabadiliko na wale wanaoishi tu kwa mazoea. Fikiria mpiganaji anayejifunza akiwa peke yake. Hafanyi mazoezi ili kuvutia mtu. Hapigani ili kupata kibali. Anapigana kwa sababu hiyo ndiyo wito wake, hiyo ndiyo kusudi lake. Anajua kwamba vita inakuja na anaendelea kujiandaa, iwe watu wanamwona au la. Nguvu yake haitegemei makofi ya watu. Thamani yake haitegemei nani anamtambua. Anaongozwa na kitu cha ndani zaidi kisichotikiswa. Na ndivyo ilivyo kwa mwanaume anayejua kusudi lake. Hataki uthibitisho kutoka kwa dunia. Hapimi thamani yake kwa idadi ya watu wanaompenda. Anajua maisha yake yamekusudiwa kwa jambo kubwa zaidi. Anajua hakuwekwa duniani ili tu awe katika uhusiano, bali kutimiza utume, kuleta mabadiliko, kuacha urithi. Mwanaume anayekimbiza kusudi kuliko kuthibitishwa ni mwanaume asiyeweza kuvunjwa. Haangushwi na upweke kwa sababu anajua kamwe hayuko peke yake. Hatafuti upendo kwa kukata tamaa kwa sababu tayari ametosheka. Thamani yake haitegemei kama mtu atamchagua au la, kwa sababu tayari amejichagua mwenyewe. Na dunia itakapomtazama, itakaposhangaa ni vipi anaweza kutembea kwa kujiamini kiasi hicho, kusimama imara hata bila mwenzi, itaona ukweli. Itaona kwamba nguvu zake hazitokani na nani yuko pembeni yake, bali na moto unaowaka ndani yake. Itaona kuwa thamani yake haipatikani katika hali ya mahusiano, bali katika kusudi linalomsukuma mbele. Mwanaume anayejua kusudi lake ni mwanaume asiyezuilika. Ni mwanaume asiyeweza kutikiswa, asiyeweza kushawishiwa, asiyehitaji kutafuta maana kwa watu wengine kwa sababu tayari ameipata ndani yake. Na hilo, rafiki zangu, ndilo maisha ya kuishi yanavyopaswa kuwa. Upweke sio pengo, ni fursa ya kukua kiimani na kujitambua. Watu wengi wanaogopa kuwa peke yao, kana kwamba upweke ni ombwe linalopaswa kujazwa, kwamba nyumba tupu, kiti tupu, au kitanda kisicho na mtu kinamaanisha maisha matupu. Lakini vipi kama upweke haukuwa adhabu? Vipi kama muda wa kuwa peke yako siyo ishara ya upungufu bali mwaliko wa kitu kikubwa zaidi? Mwanaume anapojikuta peke yake, anasimama katika njia panda. Anaweza kuona upweke wake kama mzigo usiovumilika, kitu cha kukimbia kwa gharama yoyote, au anaweza kuukumbatia kama msimu wa kukua, muda wa kusafishwa, mahali patakatifu ambapo anaweza kugundua undani wa nafsi yake. Wale wanaokimbia upweke mara nyingi hukimbia nafsi zao. Hujishughulisha na watu na kelele na chochote kinachoweza kuwazuia kukaa kimya na kujiuliza maswali ya kina ya maisha. Lakini wale walio na ujasiri wa kukumbatia upweke, wa kuingia kwenye kimya, kusikiliza kile mioyo yao inasema, hawa ndio wanaume wanaokua. Hawa ndio wanaume wanaokuwa na nguvu, sio tu kimwili bali kiakili, kiroho na kwa hekima. Upweke una njia ya kufichua mwanaume wa kweli pale hakuna mtu wa kumpa uthibitisho, kumpa maelekezo au kumwambia afanye nini. Anabaki na nafsi yake tu. Na katika nafasi hiyo ni lazima ajiulize, mimi ni nani bila mahusiano? Bila matarajio ya watu kunitengenezea utambulisho wangu. Ana fursa ya kipekee ya kuvua kila kitu cha uongo na kukutana ana kwa ana na nafsi yake halisi. Hapo ndipo imani hujaribiwa. Mwanaume anapokuwa peke yake hawezi tena kutegemea faraja ya uwepo wa mtu mwingine ili abaki imara. Ni lazima ageukie kitu cha ndani zaidi, cha milele. Ni lazima apate msingi wake katika imani, katika imani kuwa hajawahi kuwa peke yake, kwamba upweke wake una kusudi kuu. Ni katika nyakati hizi ndipo anajifunza kuamini, kusikiliza na kutafuta kitu kilicho zaidi ya ulimwengu wa kimwili.
Baadhi ya wanaume wakuu katika historia walipitia misimu mirefu ya upweke. Walijitenga na dunia si kwa sababu walikuwa dhaifu, bali kwa sababu walijua kwamba nguvu ya kweli hujengwa katika maeneo ya kimya. Walijua kwamba ili kuongoza, ili kuleta mabadiliko, ili kuwa mtu waliokusudiwa kuwa, kwanza iliwapasa wajitambue katika utulivu. Hawaogopi kuwa peke yao kwa sababu wanajua kwamba upweke ni darasa ambapo hekima hufundishwa. Mwanaume anayekumbatia upweke kama fursa badala ya laana huanza kuona maisha kwa jicho tofauti. Haoni tena kwamba anakosa kitu, bali kwamba anaandaliwa. Anaelewa kuwa huu msimu wa upweke sio kuhusu kile anachokosa, bali kile anachopata. Anapata uwazi wa fikra. Anapata amani ya ndani. Anapata uelewa wa kina kuhusu yeye mwenyewe na dunia inayomzunguka. Ni katika upweke ambapo mwanaume anaweza kusafisha mawazo yake, kuimarisha maono yake na kuunda tabia imara. Anapokuwa hana usumbufu, hana mtu wa kumfurahisha, hapo ana uhuru wa kuwa mkweli kwake mwenyewe. Anaweza kutathmini maadili yake, imani zake, malengo yake. Anaweza kujiuliza maswali magumu: ninataka nini hasa? Ninaamini nini kweli? Mimi ni nani wakati hakuna anayeniangalia? Haya ni maswali watu wengi huyaepuka maisha yao yote. Hujishughulisha na mambo, huruka kutoka uhusiano mmoja hadi mwingine, hujaza siku zao na shughuli zisizoisha ili wasilazimike kusimama na kufikiri. Lakini mwanaume anayekubali kukaa kimya, kukaa na upweke na kukabiliana na maswali haya, si atatoka akiwa mwenye nguvu zaidi, mwenye hekima zaidi na mwenye amani ya kweli kuliko wale wanaotumia maisha yao yote kukimbia upweke. Imani haikui katika faraja. Haikuji wakati kila kitu kinaenda sawa, wakati mwanaume amezungukwa na upendo na ushirika. Imani hujengwa katika nyakati ambapo hana kitu kingine cha kutegemea, wakati analazimika kusimama peke yake na kuamini kwamba kuna kitu kikubwa kinachomshikilia. Imani ndiyo humvusha mwanaume misimu ya upweke, ikimkumbusha kwamba hajawahi kuwa peke yake, kwamba hata katika kimya kuna mwongozo na ulinzi juu yake. Kujitambua ni zawadi nyingine inayokuja na kukumbatia upweke. Mwanaume anapokuwa na muda wa kutafakari, wa kuelewa kweli yeye ni nani, anakuwa na usalama wa ndani. Hatafuti tena kibali kutoka kwa wengine kwa sababu tayari amejithibitisha yeye mwenyewe. Hahofii tena kukataliwa kwa sababu anajua thamani yake haitegemei maoni ya mtu mwingine. Kujitambua wa aina hii huleta kujiamini, sio kujiamini kwa juu juu kutokana na sifa za watu, bali kujiamini kwa kina, kusikoyumbishwa, kunakotokana na kumjua vyema mtu wako halisi. Mwanaume ambaye ametumia muda peke yake, aliyekutana na nafsi yake, aliyekuwa katika imani na kujitambua, ni mwanaume aliye tayari kwa chochote. Hana kiu ya kuwa katika uhusiano kwa sababu tayari ameijenga maisha yake kuwa kamilifu na yenye maana akiwa peke yake. Haogopi upweke kwa sababu tayari amejifunza kufurahia urafiki wake binafsi. Hahisi hitaji la kujithibitisha kwa mtu yeyote kwa sababu tayari amejithibitishia mwenyewe kuwa yeye ni mwenye nguvu, ana uwezo na amekamilika. Mara nyingi dunia huiangalia upweke kama tatizo linalohitaji kutatuliwa, lakini ukweli ni kwamba upweke ni mwaliko, ni fursa ya kuingia kwenye kitu kikubwa zaidi, kuendeleza uhusiano wa ndani na nafsi pamoja na Mungu, kusafisha kusudi la maisha na kujiandaa kwa maisha yajayo. Si ukosefu bali ni zawadi, nafasi ambayo mwanamume anaweza kukua kwa namna ambayo asingeliweza kama angekuwa kila mara amezungukwa na watu. Hivyo basi, mwanamume anapojikuta peke yake hapaswi kuuchukulia upweke kama adhabu, wala kukimbilia kujaza nafasi hiyo kwa mambo yasiyo na maana. Badala yake, anapaswa kuukumbatia, kuutumia, kuudhamini, kwa sababu ni katika upweke huo ndipo atakapopata kitu kikubwa zaidi ya alivyowahi kufikiria. Atajipata yeye mwenyewe. Mapenzi hayapaswi kuwa safari ya kutafuta ukamilifu, bali ni upanuzi wa hali ya kuwa kamili. Watu wengi huishi maisha wakiamini kuwa wao si kamili, kwamba wanakosa kipande fulani cha maisha yao, kwamba wanahitaji mtu mwingine ili wawe kamili. Wanayatafuta mapenzi kama kipande cha fumbo kilichopotea, wakitarajia kuwa pindi watakapompata mtu sahihi, ndipo kila kitu kitakuwa na maana na utupu waliokuwa wanauhisi ndani yao utaondoka. Lakini huu ni miongoni mwa udanganyifu mkubwa zaidi ambao dunia imewahi kuuza.
Mapenzi hayakuwahi kuwa dawa ya upweke. Hayakubuniwa ili kumaliza upungufu wa mtu. Mapenzi si kuhusu kumpata mtu wa kukutengeneza, bali ni kuwa kamili wewe mwenyewe na kisha kushiriki ukamilifu huo na mwingine. Mwanamume anapolielewa hili, huacha kuyatafuta mapenzi kwa hamu isiyothibitika. Huacha kumtafuta mtu wa kuziba mapengo ya kihisia, kuponya majeraha au kumpa utambulisho. Badala yake, hujielekeza katika kuwa toleo bora la yeye mwenyewe, akilifanyia kazi kusudi lake, tabia yake, imani yake na akili yake. Haharakii kuingia kwenye uhusiano ili tu kukimbia upweke, kwa sababu anafahamu kuwa upweke si kitu kinachoweza kutibiwa na mtu mwingine. Ni kitu kinachopaswa kukabiliwa na kushindwa kutoka ndani. Mwanamume anayejua kuwa mapenzi ni upanuzi wa ukamilifu haogopi kuwa peke yake. Hauoni upweke kama adhabu, bali kama wakati wa maandalizi. Huutumia wakati huo kujijenga, kugundua maadili yake na kufahamu kwa kina maana halisi ya upendo. Hashikii kila anayepatikana kwa sababu hatamtafuti mtu wa kumtengeneza, bali mtu anayelingana na nguvu aliyoijenga ndani yake. Tatizo la kutafuta ukamilifu kwa mtu mwingine ni kuwa linamweka mtu huyo katika mzigo usio wa haki. Hakuna mtu mwingine anayeweza kubeba uzito wa furaha yako. Hakuna uhusiano unaoweza kuponya kabisa majeraha ambayo yalipaswa kushughulikiwa binafsi. Wakati watu wawili waliovunjika wanapokuja pamoja wakitarajia kila mmoja amrekebishe mwenzake, uhusiano huo hugeuka kuwa mzunguko wa utegemezi, mahitaji yasiyokoma na hatimaye kuvunjika moyo. Lakini pale ambapo watu wawili waliokamilika wanapokuja pamoja, watu wawili ambao tayari wamejenga maisha yao yenye kuridhisha binafsi wanapoamua kushiriki safari yao, mapenzi huwa nguvu. Hayakuwa tena kuhusu kuziba mapengo, bali ni kuhusu kujaa kiasi cha kumwagika kwa mwingine. Mwanamume anayetembea katika ukamilifu wake hachukui uhusiano kama kipimo cha thamani yake. Hahisi kuwa lazima athibitishe mafanikio ya kimapenzi ili kuthibitisha thamani yake. Anajua kuwa thamani yake tayari imewekwa, kuwa maisha yake tayari yana maana, kuwa kusudi lake halikuanza alipokutana na mtu, bali lilikuwepo kabla hata hajafikiria uhusiano. Utambuzi huu hubadilisha kila kitu. Hubadili jinsi mwanamume anavyokaribia mapenzi. Haingii kwenye mapenzi kwa haraka kwa sababu ya hofu, bali kwa uwazi wa nia. Hatamtafuta mtu wa kumkamilisha, bali mtu ambaye tayari amekamilika ndani yake mwenyewe. Hajiingizi kwenye uhusiano kwa wepesi kwa sababu anajua kuwa mapenzi si tiba ya upweke, bali ni ushirikiano wa kusudi. Mara nyingi watu hukubali kuwa kwenye uhusiano unaowachosha kwa sababu wameamini uongo kuwa hawawezi kuwa kamili peke yao. Hubaki katika hali za kutoridhika kwa sababu wanaamini kuwa kuwa peke yao ni hali mbaya zaidi. Lakini mwanamume anayefahamu ukamilifu wake hukataa kuridhika na kidogo. Anajua kuwa kuwa peke yake akiwa na kusudi ni bora zaidi kuliko kuwa na mtu wa kuziba pengo. Haogopi kusubiri kwa sababu anajua kuwa mapenzi ya kweli si mbio bali ni maelewano. Mfikirie mti wenye nguvu ulio peke yake katikati ya shamba kubwa, hauhitaji mti mwingine karibu ili uendelee kuishi. Mizizi yake imejikita chini, matawi yake yananyoka kuelekea angani. Haupungukiwi kitu kwa sababu unasimama peke yake. Lakini pale mti mwingine wenye nguvu unapoota karibu nao, hawashindani kuishi, hawachoshi kila mmoja, bali wanasimama pamoja wakiwa imara, kila mmoja akiwa na nguvu yake, wakikamilishana kwa uzuri na kusudi. Hivi ndivyo mapenzi yanavyopaswa kuwa, si watu wawili wanaojaribu kushikilia kila mmoja kwa sababu hawawezi kusimama peke yao, bali watu wawili ambao tayari ni kamili, tayari wana nguvu, tayari wamejaa uzima, wakiamua kukua pamoja. Mwanamume anayefahamu hili hawezi kufuata mapenzi kwa hofu. Huwezi kumpata kila siku mwanaume wa aina hii. Mwanaume ambaye hatulii kwenye uhusiano unaompoteza mwelekeo wa maisha yake. Mwanaume ambaye habembelezi wala kushusha viwango vyake ili tu asibaki peke yake. Badala yake, anatumia muda wake kujijenga, kufanyia kazi ndoto zake na kukuza tabia njema. Anasubiri si kwa sababu anaogopa kupenda, bali kwa sababu anadhamini sana upendo kiasi cha kutoingia kwa wepesi au kwa kiholela. Na pale mtu sahihi anapokuja, hampendi kwa sababu anamhitaji, bali kwa sababu amemchagua.
Hamshikilii kwa hofu ya kubaki peke yake, bali anatembea naye kwa nguvu, akijua kuwa upendo wao si mkongojo wa maisha, bali safari ya pamoja. Mwanaume anayejua kuwa yeye ni kamili haogopi upweke. Haoni kutokuwa kwenye uhusiano kama kushindwa. Hapimi thamani yake kwa kuwa au kutokuwa na mpenzi. Anaelewa kuwa upendo si kitu cha kufuatilia kwa udi na uvumba, bali ni kitu kinachokuja kwa asili wakati sahihi ukifika. Mwanaume wa aina hii ni nadra sana. Haruki kutoka uhusiano mmoja hadi mwingine kwa lengo la kujaza ombwe. Haogopi kuwa peke yake kwa sababu anajua kuwa thamani yake haipungui kwa sababu tu anatembea mwenyewe. Anapitia maisha kwa kujiamini, akijua kuwa iwapo upendo utakuja, utakuwa nyongeza ya maisha yake yaliyokwisha kuwa kamili, si msingi wake. Watu wanapomtazama, wanaposhangaa kwa nini hana haraka ya kuwa kwenye uhusiano, kwa nini anaonekana kutosheka hata akiwa peke yake, wataona ukweli. Wataona kuwa si mtupu. Hangoji mtu wa kumkamilisha, yeye tayari ni kamili, tayari ana nguvu, tayari anaishi maisha yenye kusudi. Na iwapo upendo utatokea, haitakuwa kwa sababu aliuhitaji ili kuendelea kuishi, bali kwa sababu tayari alikuwa anang'aa na akakutana na mtu mwingine aliyekuwa anang'aa vivyo hivyo. Kwa mwanaume huyu, upendo si harakati ya kukimbizana kutafuta ukamilifu, bali ni upanuzi wenye nguvu wa ukamilifu aliowajengea ndani yake. Amani ya mwanaume haipaswi kutegemea mtu mwingine. Katika dunia inayosukuma dhana kuwa furaha inapatikana kupitia kuwa na mtu mwingine, kuwa kwenye uhusiano ndiyo funguo ya kutimia. Inahitaji nguvu ya kweli kusimama peke yako na kusema, amani yangu haitegemei mtu yeyote isipokuwa mimi mwenyewe. Watu wengi huweka mzigo wa amani ya ndani juu ya mabega ya mtu mwingine, wakitarajia mtu huyo awape furaha, awasaidie kushinda misukosuko ya kiakili, atulize dhoruba zao za ndani. Lakini mwanaume anayefahamu thamani yake mwenyewe, aliyejijengea maisha kwa msingi imara kuliko hisia zinazopita, anajua kuwa amani ni ya ndani, ni kitu ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kumpa au kumnyang'anya. Mwanaume anayeegemea wengine kwa ajili ya utulivu wa kihisia atakuwa daima mtumwa wa matendo yao. Wakimpenda anakuwa na furaha, wakimwacha anavunjika, wakimkubali anajiona ana thamani, wakimkataa anajihisi hana maana. Hiyo siyo amani, hiyo ni utegemezi. Na mwanaume anayeishi kwa utegemezi hawezi kuwa huru kamwe. Amani ya kweli haikutikisika. Haijengwi juu ya mahusiano, hisia au mazingira. Inajengwa juu ya msingi thabiti unaobaki imara hata pale kila kitu kingine kinapobadilika. Mwanaume aliyepata amani ya kweli ndani yake haogopeshwi na upweke. Haingi haraka kwenye mahusiano ili kuepuka kuwa peke yake. Hataki kuthibitishwa na watu kwa sababu tayari amejithibitisha mwenyewe. Hahitaji kuwa kwenye uhusiano ili ahisi yuko salama kwa sababu usalama wake unatokana na kitu cha kina zaidi ya muunganiko wa kibinadamu. Amani ya aina hii ni nadra, lakini ina nguvu sana. Inamwezesha mwanaume kutembea duniani kwa kujiamini, akijua kuwa haijalishi kinachotokea atasimama. Hii haimaanishi kwamba upendo na kuwa na mwenza si vitu vya kupendeza, ni vya kupendeza sana. Lakini havipaswi kuwa msingi wa amani ya mwanaume. Uhusiano unapaswa kuwa nyongeza katika maisha yake, si kile kinachoyashikilia pamoja. Mara nyingi watu huingia kwenye mahusiano wakidhani yatawaletea utulivu, ila wanapokumbana na changamoto kwenye uhusiano, maisha yao yote yanaporomoka. Mwanaume aliyejenga amani kutoka ndani hajapitia hilo. Anaufurahia upendo unapokuja, lakini hautegemei kwa ajili ya kuendelea kuishi. Uhusiano ukivunjika, havunjiki kwa sababu msingi wake haukujengwa juu ya mtu mwingine, bali juu ya kitu chenye nguvu zaidi. Mwanaume aliyepata amani ya kweli ndani yake hana haja ya kujithibitisha kwa mtu yeyote. Hamuombi mtu aonekane, hamsihi amjali, haishi kwa hofu ya kuachwa. Anatosheka na kampani ya nafsi yake. Anaufurahia upweke si kwa sababu hapendi watu, bali kwa sababu anaelewa thamani ya kuwa na amani na nafsi yake. Hahitaji kuthibitishwa kila wakati ili ajione ana thamani, kwa sababu tayari ameijua thamani yake. Dunia haimwelewi mwanaume wa aina hii. Inamtazama na kushangaa kwa nini hana haraka ya kuingia kwenye uhusiano, kwa nini hafanyi juhudi za kutafuta mtu wa kumkamilisha.
Dunia haielewi jinsi mwanaume anaweza kuwa na furaha, kujiamini na kutimia bila uhusiano wa kimapenzi. Lakini ukweli ni kwamba mwanaume wa aina hii amegundua kitu ambacho wengi hawatakuja kukigundua. Amegundua kuwa amani ya kweli haipatikani kwa mtu mwingine, bali kwa kujijua na kuwa na usalama wa kina katika maarifa hayo. Amani ya aina hii humfanya mwanaume kuwa mwenye nguvu. Hawezi kuvunjwa. Inamwezesha kutembea na kichwa juu, si kwa sababu ana kiburi, bali kwa sababu anajua hakuna kitu cha nje kitakachobomoa kile alichojenga ndani yake. Haishi kwa hofu ya kuachwa kwa sababu hajawahi kujiacha. Haogopi kukataliwa kwa sababu tayari amejikubali. Mwanaume aliyeitawala amani yake mwenyewe ni yule ambaye hahitaji kuifukuza fursa ya mapenzi kwa sababu mapenzi yatamfuata. Kuna mvuto wa kipekee kwa mwanaume mwenye usalama wa ndani, asiyehitaji uhusiano ili kujihisi ana thamani, anayetembea na utulivu wa kimya kimya. Na mapenzi yakija yanakuja kama chaguo, si kama hitaji. Haingi kwenye mahusiano kwa hofu ya upweke, bali kwa hamu ya kweli ya kushiriki maisha na mtu mwingine. Watu wengi hutumia maisha yao wakikimbia nafsi zao. Wanaijaza siku kwa mambo ya kuwatoa kwenye mawazo yao wenyewe, mahusiano, shughuli, kelele, ili wasilazimike kukaa kimya na nafsi zao. Lakini mwanaume aliyepata amani ndani hajakimbia. Amesimama. Amejikabili. Amejifunza kuipenda kampani ya nafsi yake. Anaelewa kuwa thamani yake haitegemei kupendwa na mtu mwingine, bali inatokana na tabia alizojijengea, misingi anayoshikilia na jinsi anavyoishi kwa heshima duniani. Hii haimaanishi kuwa maisha yatakuwa mepesi daima. Hata mwanaume mwenye nguvu hukutana na changamoto, mashaka, maumivu. Lakini mwanaume aliyejenga amani yake ndani anajua jinsi ya kustahimili dhoruba. Haruhusu hali ya maisha kuamua furaha yake. Haruhusu moyo wake kuvunjwa kabisa na maumivu. Haruhusu upweke kuamua utambulisho wake. Anajua kwamba haijalishi nini kinatokea, atakuwa sawa. Kwa sababu amani yake si kitu cha kupewa au kuchukuliwa. Ni kitu kilicho ndani yake. Mwanaume aliyepata amani yake mwenyewe si chungu. Hatembei duniani akiwa na kinyongo, akilaumu wengine kwa mateso yake, akishikilia visasi kwa waliomuumiza. Anaelewa kuwa amani si tu kukaa peke yako, bali pia ni kuachilia hasira, maumivu na kila kitu kinachoweza kuiba furaha yake. Husamehe si kwa sababu waliomuumiza wanastahili, bali kwa sababu anakataa kuruhusu sumu kukita ndani ya moyo wake. Anaendelea mbele si kwa sababu hajaguswa na ugumu wa maisha, bali kwa sababu amejifunza kuubeba bila kuubeba moyoni. Mwanaume wa aina hii ni wa kipekee sana, hasa katika dunia inayoambia watu kuwa lazima uwe na mtu mwingine ili uwe na furaha. Anasimama tofauti. Anathibitisha kwamba ukamilifu haupatikani kwa mtu mwingine, bali kwa kuelewa kwa kina nafsi yake mwenyewe. Na kwa sababu hii haitikisiki kwa urahisi. Hatetereki mbele ya ugumu wala hatetereki mbele ya upendo. Anajua maisha yake yana maana, awe na mtu pembeni au la. Hivyo basi anatembea kwa amani. Hakimbii, hapani, wala haachi maoni ya wengine yaamue thamani yake.
Samo ne tako, da odleti v kamero.
Anaelewa kuwa furaha ya kweli haitokani na kuwa na mtu, bali hutokana na kuwa na amani na nafsi yake. Na mara mwanamume anapopata amani hiyo, hakuna kitu duniani kitakachoweza kuichukua kwake. Mwanamume anayetembea njia yake peke yake si dhaifu, ni mwenye nguvu kupita kiasi. Katika dunia inayotukuza mahusiano, ushirika na uthibitisho wa kijamii, inahitaji nguvu ya aina ya kipekee kwa mwanamume kutembea peke yake, kujijenga bila kutegemea mwingine, kuchonga njia yake bila kungoja mtu aungane naye. Hii si safari ya mtu aliyeshindwa kupata upendo, bali ya mtu anayekataa kuridhika na chochote kisichoendana na kusudi lake. Kuna dhana potofu katika jamii kuwa kuwa peke yako ni ishara ya kushindwa, kwamba mwanamume asiye na mpenzi si kamili, kwamba upweke ni adhabu badala ya zawadi. Lakini mwanamume anayejua thamani yake anajua kuwa upweke si laana, ni zawadi. Ni nafasi ya kukua bila kuvurugwa, ya kunoa fikra zake, ya kuwa kile hasa alichokusudiwa kuwa.
Mwanamume anayechagua kutembea peke yake hafanyi hivyo kwa sababu hana chaguo, bali kwa sababu anadhamini safari hiyo kiasi cha kuitembea kwa makusudi. Mtu wa aina hii haogopi kimya. Haogopi nafasi zilizo wazi ambazo wengine hukimbilia kuziziba kwa vishawishi vya muda. Anakumbatia nyakati hizo akijua kwamba katika ukimya anaisikia sauti yake kwa uwazi zaidi. Hahitaji sauti za dunia zimwelezee, kwani tayari amejielewa. Hahitaji kuthibitishwa kila mara, kwani tayari amejithibitishia thamani yake. Mwanamume anayetembea peke yake havurugwi na matarajio ya wengine. Hafuati upendo kwa haraka wala hapimi mafanikio yake kwa kuwa na mtu au la. Badala yake hupima mafanikio kwa kina cha tabia yake, kwa athari ya kazi yake na kwa nguvu ya misimamo yake. Anajua kwamba thamani ya mwanamume haipimwi kwa hali ya mahusiano, bali kwa uadilifu wa roho yake. Mara mwanamume anapotembea peke yake, analazimika kutegemea nguvu zake. Hakuna wa kumuinua anapoanguka, hakuna wa kumtia moyo anapokuwa na shaka, hakuna wa kumsukuma mbele pale njia inapokuwa ngumu, lakini bado anaendelea. Anajifunza kujisimamia, kujitia moyo, kujiamini. Anagundua uimara ambao wengi hawawezi kuufikia kwa sababu hawajawahi kusimama peke yao. Huu ndio uimara unaomfanya mwanamume asiyeweza kushindwa. Anapokumbana na changamoto habomoki, hubadilika. Anapokumbana na vikwazo haachi, hujifunza. Maisha yanapompiga haanguki, huinuka akiwa mwenye nguvu zaidi. Kwa sababu ametembea peke yake, amejifunza kuishi, kuvumilia na kustawi bila kujali mazingira. Wanaume wengi huogopa upweke kwa sababu hawajawahi kujifunza kuwa peke yao bila kuhisi upweke. Wanaona kuwa kuwa single ni sawa na kuwa wa kutupwa, kana kwamba thamani yao inategemea mtu mwingine kuwachagua. Lakini mwanamume aliyeikubali safari yake anajua kwamba thamani yake haitegemei uwepo wa mtu mwingine. Hakuwa single kwa sababu anapungukiwa, bali kwa sababu amejikita, anasubiri kitu cha kweli, anakataa kuacha ndoto zake kwa ajili ya urafiki wa muda mfupi. Mwanamume anayetembea peke yake mara nyingi hueleweka vibaya. Watu huhoji chaguo lake, hushangaa kwa nini hayuko kwenye harakati za kutafuta upendo, hudhani kwamba hana furaha. Lakini wanachoshindwa kuona ni kuwa hatembei kwa huzuni, bali kwa kusudi. Hayuko peke yake kwa sababu hana chaguo, yuko peke yake kwa sababu anadhamini uwepo wake kiasi cha kungoja kilicho sahihi kwake. Anaelewa kwamba kuridhika na mtu asiye sahihi ni mbaya zaidi kuliko kusimama peke yake. Mwanamume wa aina hii hahitaji kujithibitisha. Hafukuzi mahusiano ili tu aonekane yupo. Haachi viwango vyake ili tu asiwe mpweke. Anasimama imara katika yeye ni nani, akijua kuwa muda ukifika, mtu sahihi atatembea naye, sio kwa sababu ya haja, bali kwa sababu ya hiari. Kutembea peke yake haina maana kwamba mwanamume huyo hajihusishi. Haimaanishi kwamba hapendi, hana marafiki au hana uhusiano wa kina na watu wengine. Ina maana tu kuwa hayatambuliki kwa vitu hivyo. Anapenda kwa uhuru, lakini si kwa hofu. Huungana kwa kina, lakini si kwa uhitaji. Huchagua mahusiano yanayoongeza thamani kwenye maisha yake badala ya yale yanayoyafafanua. Na dunia inapomtazama huenda isielewe safari yake. Huenda isielewe jinsi mwanamume anavyoweza kuwa na amani bila mahusiano, jinsi anavyoweza kutembea kwa kujiamini bila mwenzi, jinsi anavyoweza kustawi katika dunia inayoelekeza kuwa mtu anahitaji mtu mwingine ili awe kamili. Lakini hahitaji kueleweka na dunia, anahitaji tu kujielewa. Maana anajua kwamba wanaume walioibadilisha dunia, walioacha alama ya milele, walikuwa watu wasioogopa kutembea peke yao. Hawa walikuwa wanaume waliokataa jamii kuwatengenezea njia, waliokataa upweke kuwasukuma kwenye maamuzi ya haraka, waliokataa kutodhaminiwa kwa sababu ya kutokuwa na mwenzi. Walikuwa wanaume waliotambua kuwa upweke si utupu, bali ni nguvu, kuwa kutembea peke yake si udhaifu, bali ni uimara. Kwamba mwanamume anayeweza kusimama peke yake anaweza kusimama dhidi ya chochote. Na hivyo basi anatembea si kwa upweke, bali kwa kusudi, si kwa kukata tamaa, bali kwa kujiamini, si kwa utupu, bali kwa ukamilifu wa kujijua. Na hilo peke yake ni nguvu kuu kuliko kitu kingine chochote duniani.
Mwanamume anayetembea peke yake si mpotevu, ameelekeza fikra. Nguvu yake haiko kwenye kuhitaji mtu wa kumkamilisha, bali katika kujua kwamba tayari ni kamili. Hafukuzi upendo kwa hofu, bali husubiri kilichoambatana na kusudi lake. Amani yake imo ndani, kujiamini kwake hakutikisiki, na njia yake imejengwa kwa kusudi, si shinikizo. Dunia huenda haitamwelewa, lakini hahitaji idhini yake. Anajua kwamba nguvu ya kweli haiko kwenye kukwepa upweke, bali kuukumbatia, kujifunza ndani yake na kutembea mbele kwa uthabiti usiotikisika.